Wangu, nimekuambia nimekuandalia chai iko mezani tayari kabla hujaenda kazini. Kunywa chai.
Sitaki, si nimesema sitaki. Wewe mwanamke vipi? Mbona unanilazimisha? Achana na mimi.
He, mme wangu, ina maana zile hasira za tangu usiku tulipokuwa tunasemezana basi ndo unaziendeleza mpaka leo asubuhi? He, sio vizuri kususa mme wangu. Wanaume kwanza huwa hata wasusi.
Nishakwambia achana na mimi. Nishakwambia achana na mimi wewe mwanamke, nisije nikakuvuruga mimi. Hebu nipishe niende zangu kazini mimi.
Sawa mme wangu.
Unasikia rafiki yangu? Kisanga nilicho nacho mimi nyumbani kwangu hakuna mfano. Unanisikia vizuri hivyo? Yaani juzi sasa, kama wiki moja hivi imepita, niligombana na mke wangu, tulisemezana semezana maneno pale. Sasa mimi nikawa nimesusa kula. Umeona bwana, nimesusa chakula chake, sitaki kula, sina hasira. Sasa nikaondoka zangu kazini. Niliporudi kutoka kazini, nikamkuta mke wangu mwenyewe amevaa kanga. Hiyo kanga imeandikwaje ujue? Imeandikwa ukisusa wenzio wala. Umeona habari hiyo? Basi ilipofika asubuhi, mke wangu akavaa kanga nyingine imeandikwa ukitoka mwenzio anaingia. Na mimi hapo kumbuka, ndo nilikuwa nataka niende kazini hivyo.
Ehe, hey, haya tena makubwa. Ehe, ikawaje? Aa, mimi tena hapo ndio nikagoma kwenda kazini. Nilivyoona vile ananiambia kwamba nani kanga yake imeandikwa ukitoka mwenzio anaingia, mi nikaona hakuna haja ya kwenda kazini. Basi nilipoacha kwenda kazini, akaingia ndani, akaenda kubadilisha kanga, akaenda kuvaa kanga nyingine iliyoandikwaje? Imeandikwa nimemdhibiti, ndio maana hatoki. Umeona? Sasa mimi ndo nikawa nimetoka bwana, nikaona hapa ngoja nikamwombe ushauri rafiki yangu Hasani anipe ushauri kwanza, maana naona mambo haya nyumbani kidogo kama yananifika kooni. Basi bwana, nilikaenda kwa rafiki yangu Hasani, tukaja naye mbao mguu kwa mguu mpaka nyumbani kwangu pale. Basi tulipofika nyumbani, mimi na rafiki yangu Hasani tukamkuta mke wangu sasa kavaa kanga nyingine. Hiyo kanga ilivyoandikwa, utachoka ndugu yangu. Na kanga anazo hasa na anajua kuzipangilia. Ehe, ikaandikwaje tena hiyo nyingine? Sasa hiyo aliyoenda kuivaa wakati ndo nimeingia na rafiki yangu, ilikuwa imeandikwa ulidhani rafiki yako, kumbe adui yako. Oh, mimi kuona vile bwana, nikaona basi isiwe tabu, nikaanzisha safari, nikasafiri kabisa kwenda mkoani. Nikasafiri kwa muda wa siku 5 ili niende nikapunguze zangu hasira. Umeona? Basi sasa ndo nimerudi juzi hivi. Niliporudi juzi sasa nikamkuta mke wangu amevaa kanga imeandikwa ni bora. Mimi nilivyomuona tu nikaisoma haraka haraka kanga aliyokuwa ameivaa. Imeandikwa hivi, ni bora nimpe jirani kuliko kiozee ndani. Haya basi, mi ndo nimechoka ndugu yangu, nimechoka rafiki yangu, labda sijui unishauri nifanyeje katika hali kama hii, wewe ungefanyaje? Ati nini? Bora nimpe jirani kuliko kiozee ndani. Huyu kiboko. E bwana, mimi naenda kukata kichwa chake, mimi sitaki kesi hizi, nishachoka mimi. Sikikate, huyo ndo wako huyo tena.